Karibu tu kusimulia yale yote mazuri yanayoendelea katika viwanja vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Karibu upate elimu dunia kutoka kwa miongoni mwa wadau wenye mvuto zaidi katika masuala ya kimichezo. Karibu kumsikia Dosa Mohamed, karibu kumsikia Dosa Yanga kama ambavyo anafahamika. Hii ni KCTV, asante kwa kuendelea kusalia nasi na endelea kushikilia hapo hapo. Hakika hatutokuangusha. Na mimi ni Ismail Mshana. Kaka Dosa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari, afya.
Afya alhamdulillah, niko poa, niko salama, nipo salmini.
Taifa, ulimwengu unataka kukusikia kwa kile ambacho kimepostiwa na klabu ya Simba Sports Club kwamba wako kwenye tuzo ama wako nominee kwenye miongoni mwa timu bora za Afrika msimu uliopita, katika mashindano ya msimu uliopita. Dosa, hii kubwa kwa taifa, na hii imetoa funzo vilabu vingine kwamba mwendelezo ama consistency ya Simba kimataifa ni kubwa.
Kwanza ni wapongeze wao kama Simba, kimaanisha taasisi, lakini pia ni wapongeze wao kama Simba wachezaji. Sina maelezo mingi ya kuzungumza kuhusiana na wao, lakini kubwa nimewapongeza. Sio kitu kirahisi, sio jambo ambalo linaweza kuja tu ghafla, ni jambo ambalo linahitaji mkakati. Simba msimu uliopita, msimu uliomalizika, ndio timu pekee East Africa Mashariki na Kati kucheza fainali. Wamecheza fainali ya Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema wamedeserve kugombania timu bora ya mwaka. Wamefanya kazi kubwa kutuwakilisha kama taifa, lakini pia kuwakilisha kama wao wana Simba wenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema nawapongeza sana wana Simba.
Ubora wa Shomari Kapombe ambao umekuwa hapa kati unabezwa Dosa, kwamba Kapombe mzee, Kapombe hivi, Kapombe vile. Miongoni mwa taarifa zinadai kuwa miongoni mwa mabeki bora jina la Shomari Kapombe lipo. Kumbeza Kapombe imekuwa haraka ama ni vile tu kiburi cha Watanzania baada ya vipaji kadhaa kuonekana hapa?
Ismaili, huwa mimi ninapokuwa kwenye engo hizi za kimataifa nakuwa kama Baraka Mpenja, nakuwa kama Maulidi Kitenge, huwa na dunda dunda.
Dunda dunda.
Shomari Kapombe kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania beki bora si kwa ajili ya Simba tu, ni kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ni kwa ajili ya ligi ya NBC. Shomari Kapombe yupo kwenye kikosi cha national team. Shomari Kapombe yupo kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo akiwa kule kwenye kinyang'anyiro ataonekana ametoka kwenye ligi kuu ya nini? Ya NBC. Ametoka kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo kama wananchi, kama Watanzania, kwa hiki hata kama tuwezi kumsifia moja kwa moja Shomari Kapombe, lakini tuonyeshe fadhila ambayo amekwenda kutuwakilisha kama Watanzania. Leo wapo baadhi ya Watanzania wanamzungumza Mayele kwa kiasi kikubwa, na Mayele sio Mtanzania, si ndio?
Sahihi.
Lakini tunamzungumza Mayele kwa sababu amekuwa kama Pasley Shadow
Picha kama kivuli Tanzania.
Tanzania, na amepita kwenye ligi kuu ya NBC, na ndio maana tunamzungumzia kwa kiasi kikubwa. Kama zile nguvu ambazo tunazitumia kumzungumza Mayele, isingekuwa ni dhambi pia tukaziwekeza kumzungumzia nani? Shomari Kapombe. Kwangu mimi nampongeza sana. Tuna kitu cha kujifunza, lakini pia tuna kitu cha kujivunia kama taifa kwa Shomari Kapombe. Hongera kwake.
Dosa, hivi karibuni kumekuwepo na baadhi ya maneno kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Walikuwa wanaulizwa ulivyofika Tanzania, timu ya kwanza kuisikia Ama ulivyosikia Tanzania timu ya kwanza kuisikia ni timu gani? Kwa hichi ambacho kimetokea kwa Simba Sports Club na ambavyo wanaendelea kucheza consistency michuano ya kimataifa, tunaweza tukasema taswira ya mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club kwa ukubwa waliofanya,
Sijajua kwa nini unaniuliza sana masuala yanayohusiana na Simba.
kwa sababu Simba wamewakilisha taifa kaka.
Nimeshawazungumza na nishaongea, lakini na wao wana Simba wanapaswa kutambua miaka mitatu nyuma tulikuwepo sisi kwenye kinyang'anyiro na tulitoa mchezaji kwenye hivi vinyang'anyiro. Nimemtaja Mayele, alikuwepo kwenye kinyang'anyiro. Lakini miaka hiyo ambayo nakutajia nyuma tulitoa mfungaji bora wa kombe la Afrika Fiston Kalala Mayele akiwa ni mfanyakazi wa klabu ya Yanga. KC TV, huu sio muda wa moja kwa moja kuwazungumza Simba. Walichokifanya, wanachokifanya na kilichotokea kwenye mashindano ya kimataifa hakihitaji mijadala mikubwa,
Kwa nini?
kwa sababu wameshakifanya na wamefanya na wanafanya. Sisi tuna mambo yetu, sisi tuna jambo letu. Jumamosi,
Kabla tujafika huko kwenye jambo lenu Dosa, mbona unaniharakisha kaka? Maneno yamekuwa mengi kuhusu hilo swala. Young Africans, kwa nini waufanye mpira ambao unatambulika kama starehe kuwa gharama ya chini? Ni mara chache ama hakuna kabisa vilabu vikubwa barani Afrika na ulimwenguni vinawakaribisha mashabiki wake bure uwanjani kuifuatilia klabu yao. Kwa nini kwa Young Africans kila nyakati? Katika miaka yangu mimi nimeona zaidi ya mara mbili hivi karibuni.
Mamelodi umeona zaidi ya mara ngapi?
Sijaona.
Fuatilia rekodi vizuri. Mamelodi akitoka kuwa bingwa wa Afrika CAF Champions League amefanya hili. Lakini tamaduni za Mamelodi na tamaduni za kwetu ni tofauti, ila kwenye kufanya wote wamefanyaje? Wamefanya. KCTV, KC Media tumeweka bure, hatukuweka kwa bahati mbaya.
Kwa nini mmeweka bure Dosa?
Tumeweka bure, tumedhamiria mechi kubwa,
Dosa, yani mechi ya Young Africans na Silver Strikers kwa ubora wa Yanga tunaofahamu sisi kwamba hii ni mechi kubwa Dosa.
mashindano ya CAF Champions League.
Kwa kila mechi ni kubwa. Kila timu unayokutana nayo kwenye CAF Champions League ni kubwa.
Kwangu mimi ni mashindano yanohitaji mabingwa.
Kaka Silver Strikers kaka.
Silver Striker ni mabingwa wa Malawi, kweli sio kweli?
Malawi sisi tumewazidi mbali.
Sawa, lakini si bingwa eh? Unajua kuna nyakati kama Watanzania tunapaswa kuipongeza sana shirikisho la soka barani Afrika CAF. CAF waliweka haya mashindano ni ya mabingwa, lakini vipo vilabu vya nchi fulani vinaingia bila kuwa mabingwa. Vipo vilabu hivyo. Narudia tena kukwambia, hatukuweka bure kwa bahati mbaya. Tumeweka bure kwa sababu tunatambua thamani ya mashindano ya CAF Champions League.
Mashabiki wa klabu yako kama mwanachama wa Yanga hawawezi kulipa kiingilio kuingia uwanjani wakajaza kama ambavyo inatokea kwa Simba Sports Club. Baadhi ya mechi kubwa walifanya na kiingilio na dimba la Benjamin Mkapa lilifurika.
Umesema umeona Yanga kama mara mbili. Yanga tumecheza na Belouizdad, ilikuwa bure.
Si bure. Niliona kwenye mechi za Mamelodi.
Yanga tumecheza na Al Ahly hapa tunatoa suluhu, ilikuwa bure.
Sio bure.
Mechi ngapi tumeweka viingilio hapa?
Lakini hizi vipato mnavipoteza kaka.
Vipato hatuvipotezi sisi. Kwanza tumejali utu kwenye huu mchezo. Kama mfadhili wa Yanga ameweza kutoa bilioni 10 kupeleka kwenye mambo fulani, atashindwa kutoa milioni 500 kwa ajili ya mashabiki wake kuingia bure?
Ashinde.
Lakini KC, waambie watazamaji, waambie wafuatiliaji wako na waambie mashabiki wa Yanga, Dosi anawapa salamu. Viongozi wamepambana, wameweka bure, hawana deni. Hawana deni. Deni lipo kwenu mashabiki, kwenda kuhakikisha mnakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tunaweza tukacheza bila shabiki hata mmoja na tukashinda. Tunaweza tukacheza bila hata shabiki mmoja na tukavuka kwenye mashindano. Lakini Waswahili wanasema kifo cha wengi ni sherehe, kifo cha wengi ni harusi. Tunataka tukaicheze ngoma yetu pamoja. Kwa hiyo waambie mashabiki wajitokeze. Tusitake kuamini moja kwa moja kwamba Simba ndio bora kwenye yengo,
Ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
wa kuipenda timu yao, wa kuithamini timu yao. Bado natafuta mwaka ambao Simba kaekewa bure.
Unaweza kupata kweli kaka.
Bado naendelea kutafuta. Nikipata majibu nitakupigia simu, njoo tuzungumze.
Dosa, wachambuzi wametoka wazi ikiwemo Farhani Kiamu amezungumza na kusema Young Africans tusione hivi, ila kiukweli wanapitia kipindi kigumu.